Leo Father, nimefurahi sana. Unajua mimi sikuwa najua meaning ya Pentecostal. Mimi kwa hii miaka sikuwa najua. Kumbe ningeenda mbinguni nifike pale kwa mlango niambiwe rudi ujue Pentecostal ni nini. Mimi nikaona umevaa rangi ya red, nikafikiri leo ni danger. Mimi karibu nitoroke. Lakini leo nimejua maana ya Pentecost na siku ya leo. Your Excellency, wacha nitubu madhambi. Na mimi leo nimeokoka tena. Si munipigie makofi munialike kwa. Unajua hawa wabunge wote hakuna mtu amesema ameokoka. Lakini kwa niaba yenu nimesema wabunge wao wote wameokoka. Wapigieni makofi. Na wote ni wazuri na ni watu safi. Mimi nataka kuwashukuru nyinyi watu wa Kieni. Mimi naitwa Rindikiri Mugambi. Mimi ndio tunakinga pande ile Kieni East na Buuri. Kwa hivyo mimi ni jirani. Na mimi najua kuna Wameru wengi katika constituency hii. Kwa hivyo mimi nikiwa jirani, wakati George hayuko mheshimiwa wenu, mimi mkinipata nitajituma nikuja nifanye kazi yenu na pia nifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So nimefurahi kukuja na ndugu yetu, kiongozi wetu. Na mimi sikuwa nataka kuongea kusema ukweli, kwa sababu mimi na Riggy G tulikuwa hapa Endarasha. Yule MCA wenu anakumbuka. Nyinyi tukaongea na nyinyi, mkatusikiza, mkasema endeni, tumesikia. Na mimi nafurahi kwa sababu wengi walishauriwa, wengine walienda, lakini wakurudi kusema thank you. Riggy G amerudi kusema thank you. Pigieni yeye makofi. Nyinyi watu yetu, neighbor wangu, jirani wangu. Unajua mimi ni mzee na mnaona, lakini si kwa miaka. Mimi ni kijana, ni nywele tu iko na disability. Mimi najua kuangalia mbele na kurudi nyuma. Huyu Riggy G tulikuwa kamiti moja pale mbunge, na siku ya kutimuliwa tulitimuliwa sisi wawili. Na nakumbuka nikienda Bore ananiambia pitia Karatina. Huyu ni roho safi. Kiongozi, kitu ya kwanza angalieni roho yake. Huyu ni roho safi ama sio roho safi? Inua mkono kama unasema Riggy G ni roho safi. Wote wamesema. Kiongozi ni ule anaongea, tunamuita mtu wa kuongea ukweli, si ndio? Tumepata kiongozi wa ukweli, the truthful man. Riggy G, si yako hapa? Inua mkono kama unafikiri huyu mtu ni truthful man. Si muinue mkono. Si mtu ni truthful man. Hata yeye he doesn't believe he is a truthful man. Amekataa kuinua mkono. Sasa sisi wakati tumepiga hatua moja, tunataka kurudishwa hatua tano nyuma. Mnapenda hivyo ndugu zangu? Hebu huyo mama ako wapi? Huyo mama wa kanisa. Huyu mama wa kanisa mimi nitampatia 5,000. Mama, nitakupatia shilingi 5,000 kwa sababu umesema kitu moja ambaye sio wengi hata wajumbe hawakusema, ni Mukunji tu amesema. Huyu Riggy G akipatana na mke wake Mama Dorcas, wamesimama na vijana, wamesimama na watu yetu kupinga pombe na madawa ya kulevya. Hata kama sio kuongea maendeleo, tafadhali. Hakuna kiongozi mwingine amechukua lilo jukumu anakatembea nalo na sasa matunda inaonekana. Tupigieni Mola makofi tafadhali. Watu wetu walikuwa naisha, na wale watu walikuwa wanafanya sisi tuishe, ndio hao wanaitana pale Limuru. Hawakusimamisha pombe, Lakini Riggy G amesimamisha mambo ya pombe. That means ni mtu anajali familia. Mpigieni makofi. Ni kiongozi gani tunataka? Tunataka kiongozi yule kuangalia mzizi wa nchi ni nini. Mzizi wa nchi ni jamii. Asante sana, Your Excellency. Wacha tuseme hivi. Wewe ngoja kidogo nitaongea mambo yako. Sisi wakati tulikuwa naitwa Tanga Tanga, mimi kutoka Meru, Kirima ako hapa, Dr. Mutunga ako hapa, tukashikana na Jane Kihara, tukashikana na Mejja Donk, tukakuwa na Jim, tukashikana na kada ya Wera, Riggy G na Mukami, ndio the first battalion ya Mount Kenya kuitwa Tanga Tanga. First battalion. So watu kama sisi mkituona karibu na huyu tunamjua, hatuwezi fuata mtu ambaye hatujui asali iko. Wakati wengine wanashikana mkono, na wacha niseme hivi, our president is a dear friend of ours. Ameshikana na Raila Amolo Odinga, hata anamtafutia kazi. Sasa sisi tukishikana tunaambia maneno mengine. Wacha niambie Martha Karua, Kioni, wale wanashikana wanaendelea, wewe unagawanya. Sisi watu wa Mount Kenya si wajinga. Kioni na Martha Karua, kujeni tukae na sisi tufanye kama vile wengine wanafanya. We will not allow, na tutakubali. Yaani matunda tumewekewa hapa kwa sahani, alafu sasa tuambiwe tutoe kwa sahani. Kwani sisi ni wajinga jameni? Twarũire wĩyathi nigetha twĩhathe na twaragie mohoro maitũ. Nĩ mũraigua? Na rĩrĩa twanyitana na twanjĩra kuona matunda maitũ, nĩkĩ andũ angĩ maroka kwa Waing'a ndigacoka, kwa Waing'a ndigacoka, gwake rĩngĩ ndigacoka. Mnataka turudi? Mnataka turudi kwa Waing'a tena? Mnataka tuendelee tukienda mbele? Riggy G ndiye wanapanga uchumi wa Kenya hii na His Excellency the Deputy President. Sasa, I mean the President. Wamepanga mpaka dola imetoka karibu 200, shilingi 200, sasa ni 129.85 leo hii. Huyu anapanga. Mambo ya pesa ya hawa wajumbe hawa CDF tulikuwa tunaongojea mwaka moja, sasa tunapatiwa pesa. Pesa ya hawa magavana wanapatiwa sasa in good time. Hii wameshikana, wameanzisha mradi ya majumba. Ya majumba yote ile inajengwa, kama ile inajengwa hapa, ingine inajengwa Murang'a, ingine inajengwa Kiambu, ingine inajengwa Embu, ingine inajengwa Meru. Ni mpango wa huyu na His Excellency the President. Mambo ya kutafutia ajira vijana wetu hata ng'ambo ni huyu na president wanapanga. Mambo ya vijana wetu ya ICT hubs ni yeye na president wanapanga. Sasa wakati tumeshika laini ya maendeleo na kurudisha watu wetu laini, wengine waturudisha nyuma. It will never happen under our watch. Na tunasema hivi, kama unataka kuita Limuru, itana wajumbe ambao wamechaguliwa, MCAs ambao wamechaguliwa, governors ambao wamechaguliwa, tuende pale tuongee maneno yetu ya Mlima Kenya. Kama si hivyo, my friend, tuendizi na watoto wa Mau Mau, tunajua vile tunajipanga na tutajipanga. Father, mtuombee sana tafadhali. Riggy G amerudi kanisani, amerudi kanisani, na mtu akirudi kanisani kusema anahitaji maombi. He is carrying a bigger burden for our region and for this country. I am one person ule I don't believe na mambo ya ukabila. I don't believe kwa sababu kuja kwangu bore niko na mchanganyiko maalum. We must fight tribalism. We must tribalism, but when we are asking for our own entitlement, it should not be interpreted to be a tribalism. So asanteni sana.
Mũndũ ũyũ rĩ, hii mtu ananisumbuanga sana bunge. Ati nionyeshe hapa, nipeleke kwa hii ofisi, nipeleke kwa maji, nipeleke wapi, kila siku. Ndio unaona mimi nakonda, yeye analala. Hii ni mtu mzuri. Tafadhali. Na wacha niwaambie watu ya Kieni. Huyu mmempatia kikombe moja ya chai. Tafadhali mpatie kikombe ingine moja. Mkimpatia hiyo kikombe ingine moja, maneno itaenda mzuri, si ndio? Na mimi najua unasumbuliwa kidogo kidogo. Mimi nataka kuuliza kama wewe ulishindwa kura, tafadhali patia wale wamechaguliwa time wafanye kazi. It's only one year. Hatujafika hata hapo, wapatie nafasi. Wewe my brother, twende tukatafute maji na wewe vile tunatafutanga, tutafute mambo ya hiyo ingine na barabara tunatafutanga na wewe, kwa sababu tunataka tuishi vizuri kama jirani. Andũ a Kieni, andũ a Endarasha, niĩ ndĩ o haha, nĩmbĩtirie ng'ondu ciakwa, nĩngũrehe oro harĩa nja nĩgetha nengere Riggy G ĩmwe, icio ingĩ thiĩ nacio. Asanteni sana.
Kwanza hata kama Jeni hajaongea, naomba tuchukue nafasi hii kwanza tumpatie pole kwa ile janga iliwapata kule Mai Mahiu na kwingineko kule Naivasha. Poleni sana kwa niaba na kutoka kwa watu wote wa Kieni na roho zetu, pole sana. Lakini pia tumshukuru naibu wa rais alikuja na akasaidia watu sana. Thank you so much and welcome.